Wanawake jamanini, ni sawa mwanamke unaweza kuwa umeolewa ni bwanako kabisa na bwanako akakuoa mkakaa hata miaka 20, lakini ikawa hauna kizazi cha kuzaa mtoto wa kivulana, ni wasichana tu. Sasa wewe fanya hima hivi, tafutia bwanako bibi, tena bibi mrembo, akuje alale na yeye azae mtoto wa kiume, muridhishe bwanako. Hauwezi kutaka bwanako afurahie wewe unakaa tu naye hapo akiwa amenungunika kila siku ananuna. Mtafutie bibi huko, mwambie bwanangu ndio bibi nimekuletea huyu, mkamtolee mahari akuwe bibi yako. Mzae na yeye angalau mtoto wa kiume, hata mimi nataka mtoto wa kiume. Fanyia bwanako hivyo, utakuwa umefanyia vizuri sana. Wewe unakaa hapo mnanuna hapo mnanuniana hapo sababu ya wasichana, mmerundikana wasichana hapo. Mtafutie bibi, bwanako adunge mimba, ajaribu bahati kwingine. Si lazima wewe unamkandamiza ati mpaka wewe mpaka wewe. Wewe umefika mwisho na kuna watoto wa kisichana, mtafutie bibi akuja, hata atakushukuru sana huyo bwanako. Mtafutie bibi kuja aweke mimba apate mtoto wa kiume. Hata huyo kiume pengine atakusaidia. Nani atarithi hiyo nyumba yenu? Nani atarithi boma yenu? Fanyeni hivyo mabibi, mnamwache kung'ang'ania kung'ang'ania tu.